Naam, Juni mosi 2016. Nikukumbushe tu kwamba leo ni siku ya kimataifa ya watoto, lakini pia ni siku ya wazazi duniani. Kwa hiyo nikutakie kila laheri Mtanzania mwenzangu. Karibu ndani ya Clouds Habari. Mimi ni Godfrey Kusolwa.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tuanze kwa kuzama ndani ya habari Tanzania, ambapo imeelezwa licha ya kupambana na kufanikisha kukamatwa kwa majambazi, shujaa ambaye ni dereva bodaboda katika eneo la Kagera jijini Dar es Salaam ameendelea kusota katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa kushindwa kulipia gharama za matibabu baada ya kujeruhiwa wakati akipambana na majambazi. Taarifa ama kisa hiki ambacho kimeandaliwa na Timashiba Edward kinasomwa, taarifa yake ikisomwa na Mahija Zayumba.
Binadamu tumeumbwa kuwa wema na kusaidia kutatua matatizo pale tunapokuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Lakini kwa kijana huyo Steven Gerald, yeye analia na wema wake.
Wema wangu umeniponza, sasa machungu ya dunia nayaonja. Wema wangu umeniponza, sasa machungu ya dunia nayaonja.
Steven anashindwa kuyazuia macho yake yasitiririshe machozi baada ya kuonyesha uzalendo kwa kuhatarisha maisha yake. Lakini sasa hana msaada wowote.
Ni bora tu nikajiuliza, ni bora tu ningeacha.
Huyu ni dereva wa bodaboda ambaye anadai kupambana na majambazi na kufanikisha jambazi kudhibitiwa. Lakini kwa sasa yupo kitandani katika wodi ya Kibasila Muhimbili na tayari ameruhusiwa baada ya matibabu, lakini shujaa huyu hawezi kutoka.
Nimeangalia pale imekuja bili 500,000 sijui ni 40,000 na ngapi. Wakati mimi hela hiyo uwezo wa kulipa sina. Kikweli nafsi yangu iliniuma sasa. Ni kweli, lakini sasa mbona ni hela nyingi, mimi nitafanyaje? Na mimi nimeumia nikiwa nasaidia serikali. Kwa hiyo ni bora tu nikajiuliza, ni bora tu ningeacha. Yaani kwamba nikaanza kujutia nafsi yangu. Mimi ni Mtanzania, sipendi kuona nchi yangu ikiwa inaendeshwa ndivyo sivyo, wakati kila mtu anastahili ailinde nchi yake. Lakini kwa nini mimi nafanywa hivi?
Na hapa dereva huyo wa bodaboda anasimulia jinsi ilivyokuwa wakati akipambana na majambazi hayo.
Hata mimi mwenyewe sielewi ujasiri nitoa wapi. Nikawachomekea papa. Nikawachomekea pale, wakadondoka na mimi nikawa nimedondoka. Sasa nilipodondoka, yule dereva jambazi yule kawai fast, alivyodondoka kawai kuchomoa bastola kwa yule aliyekuwa amembeba. Maana yeye alikuwa hana bastola, yule mwenye bastola kwa yule amebebwa. Kapiga kwanza juu, kapiga kwanza kanilenga. Sasa nikajifanya kama kiwewe, kama vile nampush, nikamdondokea. Ile ya kwanza ikapita kama juu pu. Kapiga ya pili ikanipita, ikanikuta. Pa. Da. Pale kidogo nika na kizunguzungu.
Uzalendo ulioonyeshwa na dereva huyo unawagusa madereva wenzake katika kituo anachotumia, na hapa wanapeleka ombi lao kwa serikali.
Tunadaiwa pesa nyingi na hatuna pesa yote ya kwenda kumtoa mgonjwa wetu, yuko Muhimbili mpaka saa hizi hapa. Hadi tumekaruhusiwa leo siku ya pili. Hadi hesabu sisi tunapiga hesabu ya kwenda kumtorosha. Amechoka kukaa kule. Kila tunapoenda serikalini wanatuambia nendeni huku, nendeni huku. Sisi tumechoka na pesa hatuna wazee. Tunaomba mtusaidie mnaotusikia.
Lakini je, taratibu za malipo katika hospitali ya taifa Muhimbili zikoje? Huyu hapa mkuu wa kitengo cha uhusiano Muhimbili.
Wananchi wawe na hulka ya kuchangia huduma za matibabu, kwa sababu kusema kweli matibabu ni ghali sana. Ukiona mtu anatibiwa bure, ujue kuna fedha imetolewa sehemu A kupelekwa B ili uweze kupata matibabu. Kule ulikotoa unatakiwa kurudisha ili atakapokuja mwingine aweze kuhudumiwa.
Hakika jitihada zilizofanywa na kijana huyu hazipaswi kupuuzwa, na sasa vyombo husika vitambue namna ya kumsaidia mzalendo huyu na si kumwacha akiwa anajutia wema aliyoufanya.
Wema wangu umeniponza, sasa machungu ya dunia nayaonja. Wema wangu umeniponza, sasa machungu ya dunia nayaonja.
Wema wa Steven Mzalendo huyo ambaye bila shaka inahitajika sauti tu ya kuingilia kati hapa, kwa sababu kila mtu ametimiza wajibu wake. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ikitimiza wajibu ikisema kwamba ni haki ya mgonjwa kulipia gharama za matibabu, wakati Steven wajibu wake ameutimiza kwa kuonyesha uzalendo akikabiliana na majambazi ambao bila shaka kama Mtanzania matukio mbalimbali yanaendelea nchini ni ya kusikitisha. Unani, tutasoma ujumbe wako utakutuandikia kwenye ukurasa wetu wa Facebook kile ambacho unakifikiri labda pengine cha kufanya kuweza kumsaidia shujaa Steven. Mengine ndani ya Habari Tanzania, kufuatia wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM kugoma siku ya jana wakishinikiza kulipwa fedha za kujikimu, hatimaye serikali imeingiza fedha katika akaunti za wanafunzi hao. James Liatua ametuandalia taarifa inayosomwa na Jacqueline Kombe.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa siku ya jana kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mara baada ya kugoma ili kuishinikiza serikali kuwalipa fedha za kujikimu. Hatimaye nguvu ya mgomo huo imeonekana baada ya serikali kufanya mchakato wa haraka na kuingiza fedha hizo kwenye akaunti za wanafunzi, kama anavyobainisha makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Rwekaza Mukandala.
Serikali na benki binafsi zinazohusika na masuala ya kutoa mikopo zilitoa ushirikiano mkubwa, kwa hiyo tukafanikiwa kuweza kuwapatia wanafunzi wetu hizo fedha ambazo walikuwa wanazihitaji hiyo jana.
Hapa anabainisha kilichopelekea fedha hizo kutoka saa chache mara baada ya wanafunzi kugoma.
Juhudi zilikuwa zinafanywa tayari, kwa hiyo basi tumeweza kufanikiwa kuwapa hizo hela yao jana.
Neema Mpanda na Christopher Mbutu ni miongoni mwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao wameelezea namna walivyojisikia baada ya kupokea fedha hizo.
Baada ya hela kutoka, tunamshukuru Mungu, angalau maisha yetu tunaona yanaenda vizuri kwa kifupi, na masomo pia tunasoma vizuri.
Waweze kuaisha, wasisubiri mpaka watu wafanye vurugu, wafanye migomo, kwa sababu wakati mwingine inapelekea kuna wanafunzi wenzetu wanaingia katika mgogoro na serikali.
Swala la migomo vyuoni limekuwa likijitokeza mara kwa mara, hivyo ni vyema vyombo husika vikahakikisha vinafanyia kazi changamoto za wanafunzi kwa wakati ili kuepusha hali hiyo.
Haya, kimeeleweka UD. Kutokana na kukithiri kwa matukio ya mauaji katika maeneo mbalimbali nchini, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeitaka serikali kutoa sasa tamko bungeni namna litakavyodhibiti vitendo hivyo. Na taarifa Jeremy Risasi inasomwa na Asia Matona.
Kufuatia matukio kadhaa ya mauaji nchini ikiwemo watu 8 kuuawa mkoani Tanga kwa kuchinjwa, naibu spika wa bunge ameitaka serikali kutoa tamko bungeni namna itakavyodhibiti vitendo hivyo vinavyoashiria uvunjifu wa amani. Spika ametoa mwongozo huo kufuatia mwongozo wa mbunge wa Mwibara CCM Kangi Lugola ambaye amehoji juu ya ukimya wa serikali juu ya mauaji ya kupangwa yanayoendelea nchini.
Naamini watatujulisha namna gani wanajipanga ili haya mambo yasiendelee kutokea, kwa sababu sisi wabunge lakini pia na wananchi tunatishwa na mambo haya.
Akizungumzia agizo hilo, mnadhimu mkuu wa bunge CCM Jenista Mhagama amesema tayari serikali inalishughulikia suala hilo, tayari kulitolea ufafanuzi.
Si kwamba ni jambo jepesi la kusimama tu kama serikali na kutoa taarifa kwa mambo haya yanayotokea bila kuyafuatilia kwa undani na kujua nini ambacho kimejiri.
Wabunge wengine wao wamejitokeza kuchangia bajeti ya Wizara ya Fedha na Mipango iliyoomba shilingi trilioni 9.5 kwa mwaka 2016-2017, ambapo wametaka changamoto mbalimbali kupatiwa ufumbuzi.
Hii shirika la bima lilikuwa kubwa sana, ambalo wakati ule liliwahi kusaidia hata kwenye vita, tulisikia kwamba zilichukuliwa pesa kwenye bima zikaenda kusaidia, lakini shirika hili sasa tunaliua wenyewe.
Bunge limepitisha bajeti hiyo ili kuipisha kamati ya bajeti kuketi na kuanza kuzipitia bajeti zote tayari kwa kuanza kuandaa bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2016-2017.
Sasa wasaa wa kuangalia mabawa ya mwewe anavyoruka angani na kuona mbali. Ameona nini leo katika pitapita zake mwewe? Mtu ungane naye.
Haya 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 haya, toba! Mshikaki wa Kichina huo mumeuona eh? Ndiyo huo hapo mwewe anawaonyesha. Ndugu zangu, mwewe anajua kuwa Tanzania wabahili wapo. Kumbe kwa ndugu zetu hawa, wao ni wabahili nambari moja.
Hivi hata kama mnakimbilia Kariakoo kuuza maua, lakini kwa nini basi musikodi angalau bodaboda mbili? Hivi kwani hamjui kuwa mnavyofanya hivyo ni makosa? Mwewe amezoea kuona mshikaki kama huu kwa wenyeji, lakini huu mshikaki wa Kichina hajauzoea hata kidogo. Mwewe anafahamu uwekezaji wenu ni wa kujichanganya changanya, lakini taratibuni, mambo mengine mtaingia kwenye makosa. Maua mnauza, mitaro mnachimba, migahawa mnauza, safi, uzeni, lakini taratibuni. Sasa mwewe anawapongeza kwa kujichanganya kwenu, lakini anawaomba tumieni fedha ili uchumi ukue. Hatutaki mshindane nasi kwa kubana matumizi, maana kwa kasi hii leo mmepanda mshikaki kwenye bodaboda, kesho mtaparamia minazi mugeme tembo. Mwewe amemaliza na anaruka zake huyo.
Mwewe mwewe mwewe, jicho lako mwewe linaona mbali hakika. Tuende mapumziko mafupi, ndio ukirejea ni habari kimataifa. Hii ni Clouds Habari.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.